Dada Mbea ameendelea kupiga misumari na ameendelea kugongelea tena kwa nyundo kali kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa yale maandamano ambayo ameyaona kabisa kwamba ni wakati sahihi wa Tanzania kuweza kuamka. Licha ya maneno hayo yameweza kupingwa na wananchi wengi sana, lakini pia na hata kwa viongozi wenye utimamu na uongozi bora kabisa, yani swala zima la Mange kuweza kuwachota akili wananchi ama wale wafuasi wake wa mtandao wa Instagram, lakini pia na sehemu tofauti tofauti, yani ni swala ambalo halikubaliki, licha ya kwamba ataendelea kuwapata wale ambao watashindwa kuweza kuelewa nini maana ya kujitambua, kwa sababu Mange Kimambi tena kuna kauli ambayo aliweza kuizungumza kwamba yeye passion yake kubwa kabisa ni kuhakikisha kabisa kwamba anaichafua serikali ya awamu ya sita, lakini pia anajaribu kuweza kufukunyua kile ambacho kilikuwa kinadili na masuala ya uongozi na masuala ya kisiasa, na ameweza kukiri wazi kwamba ile ni biashara yake na ni jambo ambalo analipenda. So kwa wananchi, lakini pia na Tanzania inabidi walitambue kwa Mange Kimambi yeye kufanya hivyo ni biashara, bali sio kwamba labda anachokizungumza kina ukweli ndani yake ama kina uthibitisho ndani yake. Kwa hiyo unapokaa na kuweza kuchukua jambo ambalo limeweza kuzungumzwa na yeye kisha ukalifanyia kazi na ukaona kabisa ni sahihi anachokizungumza, hapo utakuwa unaenda ndivyo sivyo. Lakini kwa kile ambacho kimeweza kuzungumza kuhusiana na kufanya maandamano, licha ya kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ambaye alihakikisha kabisa kwamba usalama unapatikana, lakini pia kama masuala ya vurugu yatajitokeza, basi pia jeshi la polisi lilikuwa liko standby na liko bayana kuweza kuhakikisha pia wanapata kile wanachokihitaji kuhakikisha taifa linakuwa na amani tena kuendelea kuingia katika kipindi cha uchaguzi wa mwaka 2025. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment.